Mandai TV Online.
Uhali gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tukumbushane, lakini pia tufundishane. Hiyo ndio dhamira kubwa, kwa sababu tumekuwa tunasumbuka sana na matatizo mbalimbali. Miongoni mwa shida ambayo watu wengi inaosumbua sana ni ile changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Hii kipindi ninahitaji nikirudie, kwa sababu watu wengi wameweza kuuliza maswali mengi, na inawezekana kabisa kwamba kuna watu waga waelewi vizuri kwenye kipindi ama wanaangalia juu kwa juu. Sasa nataka nichukue fursa hii kuweza kueleza vizuri, ili mradi kwamba wale ambao wanaangalia mara moja alafu wanauliza swali lile lile, nataka nilinyoshe vizuri ili mradi kwamba uweze kuelewa kwa kiwango ambacho wewe ulicho nacho. Sasa ni hivi kwamba kuna watu wengi wanasumbuliwa na changamoto ya tatizo la nguvu za kiume, na kwenye vipindi vyetu vilivyopita tumezungumza changamoto ya nguvu za kiume na namna ya kuweza kujisaidia kwa kupitia mimea tiba. Na mimea ambayo tumeizungumzia kwenye vipindi vilivyopita si vingine, tumezungumzia mimea ya aina tatu. Tumezungumzia ndizi iliyoiva, tukazungumzia karanga, lakini pia tukazungumzia na tangawizi, na flavor moja tumezungumzia maziwa. Maziwa ni kimiminika ambacho kinajitegemea. Sasa nataka niweke sawa hapa kwenye ndizi pamoja na karanga. Tumezungumzia kwamba kwenye upande wa ndizi tunatakiwa upate ndizi mbili, inategemea kwamba una nafasi gani ya kuweza kuhifadhi ili mradi isiharibike. Kama hauna nafasi ya kuhifadhi, tumia ndizi moja. Kwenye upande wa karanga tumezungumzia karanga, aidha iwe karanga mbichi ama iwe karanga ambayo imeshakaangwa. Sasa sijui kwamba neno karanga kwa sababu ina kawaida ya kukaangwa, hapo sijui, lakini karanga ni zile ambazo zinapatikana kutoka ardhini. Kuna mimea ambayo inatoa hizo karanga na hatima yake tunakuja tunaivuna, japokuwa kwamba tunapanda tunavuna. Kuvuna ni kitendo ambacho kinafanywa kwenye mpunga, lakini nako kuchimba nako tunaita kuvuna, kwa sababu ni mazao ambayo tumeandaa na baada ya kukamilika tunayavuna. Kwa hiyo karanga baada ya kuvunwa tunazisafisha na tunapasua. Tukishapasua zile kilichopo mle ndani yake tunazikausha. Sasa unaweza ukakausha kwa kupitia jikoni ama unaweza ukakausha kwa kutumia juani. Hizo zote ni moja ya wanaita ni sterilization kwenye swala la kukausha. Sasa tukishazikausha tunatakiwa tupate kiwango kidogo ambacho tukichanganya na ndizi yetu tutatumia siku moja, kama hauna sehemu ya kuhifadhia. Kwa hiyo kama utatumia siku moja, inatakiwa upate ujazo mmoja, yani ujazo wa mkono ile karanga, na baada hapo utaiandaa vizuri na utaisaga ama utaitwanga. Kuisaga kwenye blender, kama unakosa blender utatwanga kwenye kinu kidogo mpaka inakuwa unga unga. Ndizi moja kwa matumizi ya siku moja, ndizi moja iliyoiva. Ndizi haiangaliwi ndizi aina gani. Nako kwenye maswali mengi wanauliza ndizi aina gani. Sasa kwa kipindi hiki nakueleza ndizi aina yoyote, aidha iwe ndizi mshale ama iwe ndizi kisukari. Nikizungumza kwa namna hiyo nitakuwa nimeeleweka. Ndizi mshale ni zile ndefu, ndizi kisukari ni zile fupi, nazo nadhani zinaonekana kwenye screen yako. Sasa kwenye upande wa karanga za aina yoyote, aidha ziwe ndogo ndogo ama ziwe kubwa. Na kwenye maswali watu wanauliza karanga za aina gani, ni ndogo ndogo ama kubwa kubwa? Karanga za aina zozote, ili mradi iwe karanga. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo karanga za matumizi ya siku moja ziwe ujazo wa mkono mmoja na ndizi iwe moja. Utaiblendi ndizi na blend na karanga. Baada ya hapo utaichanganya pamoja. Wakati una blend ndizi peke yake haiwezi kusagika. Utaweka liquid. Tunazungumzia liquid ni kimiminika. Kwa hiyo hii liquid ni aina ya maziwa. Kwa hiyo utachukua maziwa fresh utamimina kwenye hii ndizi ili uweze kupata mchanganyiko uliokuwa sawa. Itakuwa mzito kidogo. Kisha utachukua ile karanga utaweka kwenye kile kimiminika ambacho tayari ulishasaga pamoja na ndizi. Utachanganya pamoja mpaka mchanganyiko uwe sawa. Na ukiona kwamba mchanganyiko huu ni mzito sana, utaongeza kimiminika kingine, utaongeza glasi ya maziwa tena ili mradi iwe nyepesi. Baada ya hapo unaweza ukaisaga sasa tangawizi, aidha iwe mbichi. Utaisaga mpaka iwe moja tu. Utaisaga mpaka iwe laini. Na hapo kwa tunasaga unaweza kuweka maji. Baada ya hapo utakuja kuchanganya na huu mchanganyiko wako ambao umeweka kwenye chombo. Baada ya hapo utakuwa uko tayari kwa ajili ya matumizi. Sasa unaweza ukatafuta flavor ya aina yoyote. Flavor ni neno la kigeni, lakini tunasema kwamba unaweza ukatafuta ladha ya aina yoyote. Aidha unaweza ukaweka ladha ya karafuu, au unaweza ukaweka ladha ya mdalasini, au unaweza ukaweka ladha ya kitunguu saumu. Vitu vyote unaweza ukavitumia ili mradi uweze kupata flavor tofauti, uweze kupata ladha tofauti. Na matumizi yake utatumia asubuhi na jioni. Huu ni mchanganyiko wa siku moja. Kama unaona unataka kutengeneza mchanganyiko wa wiki mzima, utakuwa unapanda kiwango hivyo hivyo.
Hapo utumia mkono mmoja, utaongeza mikono miwili kwa matumizi ya siku 2 ama siku 3. Hapo utumia kama unataka kutumia siku 4 au siku 5, unaweza kuongeza nao wingi wake, ili mradi kwamba uweze kutumia kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu hauna taaluma ya kuweza kuifanya hii product ikadumu kwa muda mrefu, na kushauri tumia, tengeneza siku moja, tumia siku moja iishe, kesho tengeneza tena, kwa sababu ukitengeneza vibaya kesho utakuta inajaa, inavimba. Kwa nini? Kwa sababu washaingia wale wanaitwa washaingia bakteria. Sasa ukishaingia bakteria ukitumia, maana yake tumbo litajaa baadaye, utaharisha kwa lugha nyingine. Kwa hiyo haifai kuitengeneza kwa muda mrefu kama hauna uwezo wa kuweza kuhifadhi ikahifadhika. Hii nadhani nitakuwa nimeeleka vizuri, kwa sababu ukitengeneza kitu chochote ambacho kinachohusiana na mambo ya maji maji, maana yake kuna bakteria wataingia. Sasa kuna namna kuweza kuwateketeza au bakteria kupitia baadhi ya vifaa maalum, yani kuna bidhaa kwa mfano kama stabilizer, kuna kemikali ambayo unaweza ukaiweka ili mradi kwamba uweze kuua wale bakteria, wale wadudu. Sasa ziko za aina nyingi, kuna zile caustic soda ambayo unaweza ukaiweka ukaua bakteria, au unaweza ukaweka hii stabilizer. Stabilizer sio ile ya kuweka kuchomeka kwenye umeme kubalance umeme. Stabilizer ni kuna kemikali ambayo inaifanya hii product isijikate, inabaki kuwa vile vile mzito. Maana ikijikata, maana yake inaonyesha kwamba tayari bakteria wameingia, wanaishambulia. Kwa hiyo kuna stabilizer ama kuna hii caustic soda ambayo inasaidia nayo kuziwia isiharibike. Nadhani nitakuwa nimeeleka vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa hauna utaalamu wa kuweza kutengeneza hiyo, kwa hiyo utatengeneza hii kiasili na utatumia, naona kuna mabadiliko makubwa utayaona. Hii ni special kwa ajili ya tatizo ya nguvu za kiume. Kwa lugha nyingine tunaita natural Viagra, yani ni Viagra ya asili. Kwa hiyo ukitumia baada ya siku 2, siku 3, siku 4 utaona mabadiliko makubwa. Mwili wako utabadilika kwa sababu tunaenda kuamsha homoni ile aina testosterone, ili mradi kwamba uwe na hamu ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia uweze kudumu kwa muda mrefu wakati wa kushiriki. Lakini sio kudumu kwa muda mrefu tu peke yake, yani kuwa na nguvu, baadaye unakuwa na nguvu, unakuwa hauna uchovu. Unajua kama kuna hitilafu kwenye mwili wako, unaweza ukashiriki ile raundi ya kwanza ukimaliza kama umepigwa, kwa sababu una hitilafu kwenye mwili wako. Sasa hii inasaidia kukufanya kuwa na nguvu na hatima yake kuweza kutengeneza heshima kwenye nyumba. Nitakuwa nimeleka vizuri na matumizi haya ya kuboresha nguvu za kiume, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una changamoto zozote, unahitaji kuswali, unahitaji kupata majibu, nipigie. Namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye mitandao mingine kama kule Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu, na wewe vile uwe mtu wa kwanza kwa ajili ya kuweza kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini hata hivyo siko peke yangu, niko na wataalamu wangu ambao wameifanya hii kazi nzima kukufikia wewe kuweza kuiona na kuiangalia kwa utulivu zaidi. Si wengine hapo kuna Kingo Mile ama wanapenda kumuita Hans, lakini pia kuna Bill Daima, naye huyu ni mtaalamu ambaye ameweza kunogesha kipindi hiki ili mradi kwamba kiweze kufika kwako kiwe salama salimini bila kuwa na chenga chenga wala kuwa na mtikisiko wa aina yoyote. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.